Bwana Yesu asifiwe sana. Nawakaribisheni katika chaneli yangu ya Uvumbuzi TV, ikiwa ni siku ya nne ya juma, siku ya maombi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni desturi ya Mwadventista Sabato au msafiri wa kwenda mbinguni kujikabidhi mbele za Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kumshukuru Mungu wetu, ili kusudi Mungu wa mbinguni apate kutupatia baraka na mahitaji yetu ya kila siku. Siku ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya uhai, na wewe pia unayesikiliza katika chaneli hii ya Uvumbuzi TV, Mungu awazidi kutia nguvu. Natambua uwepo wa wagonjwa, lakini popote mlipo Mungu awabariki sana. Mungu atie wepesi, Mungu atie nguvu ili mkapate kupona na mlisifu jina lake milele zote. Lakini wapo wafungwa magerezani, Mungu awabariki sana popote mnapoisikia sauti hii, kwa sababu sauti hii ni Mungu pekee anayenena pamoja nami ili kusudi ujumbe huu upate kukufikia wewe mtu wa Mungu. Sitahitaji kupoteza muda sana, somo langu haitakuwa refu sana. Ni somo langu la maombi ambalo linasema ya kwamba ni mara ngapi umemng'ang'ania Mungu mpaka akubariki? Haleluya, mtu wa Mungu. Ni mara ngapi umemng'ang'ania Mungu mpaka akubariki? Weka alama ya kuuliza. Basi na tuombe kusudi tuweze kuendelea na somo letu. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni muumba mbingu na nchi, na kila sababu ya kushukuru jina lako, kwa sababu wewe ni mkuu sana kuliko wakuu wote duniani na mbinguni. Jioni ya watu mbele kwa ajili ya somo hili la maombi, Mungu wa mbinguni kambariki kila mmoja anayesikia somo hili akapate kuguswa na kupata badiliko la kiroho. Niomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amina. Je, umemng'ang'ania Mungu mara ngapi mpaka kubariki? UMEMNG'ANG'ANIA Mungu mara ngapi mpaka kubariki? Ni swali la kila mmoja. Nipende somo langu litajengwa katika ile Mambo ya Nyakati wa Pili, ile aya ya 20 aya 6 na mstari ule wa 14. Ndipo limejengwa hapo. Ndipo sasa napenda nikuletee kisa kimoja cha mtu mmoja aliyeitwa Yakobo. Yakobo ni mmoja wa watoto wake na mzee Esau. No, na mzee Isaka ambaye ni mdogo wake na Esau. Huyu alienda katika nchi ya mbali kwa mjomba wake. Huko akafanya kazi ya kuchunga mbuzi, ya kuchunga mifugo, lakini Mungu alikuwa na makusudi na Yakobo. Ikawa ni siku moja Yakobo ilipokuwa jioni, masaa ya usiku, basi Yakobo akiwa katika maombi yake mazito, Yakobo akajua na Roho Mtakatifu, akahisi kuna mtu anamgusa kwenye mabega. Ndipo alipomgusa akashtuka, je, ni nani huyu? Akahisi ni adui yake, kumbe alikuwa ni malaika wa agano. Haleluya, mtu wa Mungu. Kumbe hii alikuwa ni malaika wa agano. Ndipo tunamuona Yakobo anaanza kupambana na malaika baada ya kumgusa begani. Yakobo akawa mzito, akawa mzito kabisa, akashindwa kunyanyuka ule usiku. Basi Yakobo akashika mkono wa yule malaika. Aliposhika ule mkono wa yule malaika, Yakobo alipambana naye, hakutaka kumwachia. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, napenda kuletea kisa hiki kiweze kubadilisha katika maisha yako ya kila siku. Je, UMEMNG'ANG'ANIA Mungu mara ngapi mpaka kubariki? Ndipo tunamuona Yakobo anapambana naye. Yakobo hakuweza kumwachia, alitumia nguvu zake zote ili yule malaika asiweze kutoroka. Basi akapambana naye, akapambana, akadhani adui, kumbe alikuwa alipogundua ya kwamba ni malaika. Sikiliza mtu wa Mungu kinachojiri. Yule malaika alipofika hadi mapambazuko, malaika akamwambia kwamba niachie, kwa sababu kuna karibia kupambazuka, niachie niondoke. Yakobo alipogundua huyu ni malaika ameagizwa na Mungu, Yakobo akamwambia sitakuacha mpaka unibariki. Yule malaika akaondoka. Ndipo Yakobo akapigwa na ugonjwa. Alipopigwa na ugonjwa ndipo akagundua, kumbe huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anasema pamoja nami. Ndipo sasa tunakuja kumwona Yakobo analia, anapambana, ana malaika, anamwambia sitakuacha mpaka unibariki. Sikia sauti hii, mtu wa Mungu. Yakobo, Mungu akamuona Yakobo akasema, hakika yule Ni mtu mwenye imani kubwa sana, kwa sababu Yakobo alikuwa na dhambi ambayo ilikuwa inamsumbua. Yakobo akasema, akamwambia yule malaika akamwambia kwamba naomba unihakikishie kwamba dhambi zangu zimesamehewa na umenibariki pia. Yakobo alikuwa mwaminifu sana na alikuwa mjemedari na alikuwa anajiamini. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, kisa hiki napenda nikuletee, au kisa hiki tunajifunza katika kisa hiki. Tunajifunza kwamba kumbe huenda kuna dhambi ambayo unayo, lakini umeshindwa kumkabidhi Mungu ya kwamba umpatie Mungu akusamehe dhambi hiyo na akubariki pia. Huenda ni uongo, huenda ni uzinzi, huenda umekuwa mtu wa kutangatanga kwanga kienyeji, umekuwa ni mwesherati, yani umekuwa kila namna ya, umekuwa ni mlevi, yani umekuwa kutukana wazazi, umekuwa na kila namna ya maovu ibilisi wewe unaifanya. Lakini siku ya leo napenda nikuhakikishia kwamba je, ni mara ngapi Mungu umemng'ang'ania mpaka kubariki? Wapo watu wengine kabisa anatenda dhambi lakini hashituki mioyoni mwake, hashituki kabisa. Kuna dhambi ambayo inamsumbua lakini hataki kabisa kuiacha dhambi hiyo. Dhambi hiyo itakufanya uingie katika jehanamu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wewe wa wale waovu. Mbingu hutaiona. Mtu wa Mungu, jioni ya leo napenda nikwambie ya kwamba jikabidhi mkononi mwako, mwite Mungu katika siku hii ya maombi, mwite Mungu. Mungu naye atakupatia baraka. Mungu naye atakuhakikishia kwamba umesamehewa dhambi. Mungu wetu anajibu, anajibu kwa matendo, anajibu ukiwa na imani. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu msafi kwenda mbinguni, weke utamaduni wa kuweza kwenda kwenye maombi. Mungu anaweza kunena nawe, na ndio maana ya Yoshua siku moja akiwa katika usafiri, walipofika ng'ambo ya Yordani, wakaambia kuvuka kuingia ile nchi ya ahadi ya Kanaani, ndipo Mungu akaenda na Joshua akamwambia, waambie wana wa Israeli wajitakase, kwa maana kesho naenda kusema nao. Naomba mtu wa Mungu jitakase. Hujui siku yako ya kulala mauti, huijui kabisa. Ajuaye ni Mungu pekee. Anasema siku itakuja, kama atakuja kama mwivi, utatamani mawe ya kuponde, lakini atashindikana. Nikuachie na somo hili, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, mtu wa Mungu. Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati 2, tunakuta tunapewa fundisho kidogo pale. Fundisho kidogo. Tunapewa fundisho kidogo. Mambo ya Nyakati 2, Mambo ya Nyakati wa Pili 6 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema kama ilivyoandikwa. Anasema ya kwamba akasema, e Bwana, akasema, weka koma. E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wako wote, kwa moyo wao wote. Ndipo tunarudi kwenye kisa chetu cha Yakobo. Yakobo, Mungu alipomgundua kwamba ana imani, akampa jina kutoka katika Yakobo akaitwa Israeli. Na ndio maana leo tunaitwa wana wa Israeli. Israeli ya leo ni mimi na wewe ambao tumekubali kufuata imani ambayo baba zetu wa imani. Napozungumza baba yetu wa imani, nazungumza Ibrahimu, Yakobo pamoja na Isaka. Hao ndio baba zetu wa imani. Kufuata maagano hayo, kufuata mienendo ambayo walipitia wazee wa imani, nawe utaokolewa. Mungu akubariki sana jioni ya leo. Lakini napenda kukumbusha ya kwamba jitahidi kuwa na desturi ya kwenda katika maombi unapotaka kulala, au jitahidi uwe na mfungo wa maombi, maombi ya kufunga nayo na nguvu. Ubarikiwe sana wa mtu wa Mungu unaposikia sauti hii. Basi na tufumbe macho upate kufunga kipindi chetu. Utukuzwe Mungu wa mbinguni, uishie milele. Mungu wetu wa mbinguni, jioni leo tunakuita kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu safi, uliyetukomboa kwa damu safi ya mwana wa kondoo aliyetufia pale msalabani wa Kalvari. Mungu wetu wa mbinguni, umetufunza somo ambalo nasema, je, ni mara ngapi tumeng'ang'ania mpaka tubariki?
Mungu wetu, kila mmoja Mungu ana dhambi ambayo inamsumbua, lakini Mungu kwa msaada wako twaweza kuishinda hiyo dhambi. Tunakuomba tupatie Roho wako mwema, tukumbushe kwana katika kuingia katika maombi, kwa maana leo tuseme kwamba tukesha tukiomba, kwa maana yule mshtaki wote ametupwa duniani angurumaye kama simba atafutaye mtu ammeze. Lakini Mungu, tukiwa na wewe tutashinda dhambi na tutaingia katika ule ufalme na makao ya mbinguni, na tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen.